Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegenda hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na gumzo na kutrend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu mama mzazi wa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kwamba kama vile anampangia sana Diamondplatnumz mwanamke wa kuoa na kumkataa Zuchu bana. Kauli ya mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile amemtukana hivi mama mzazi wa Diamondplatnumz baada ya kuonekana kwamba kama vile amekuwa ni mtu ambaye akipinga sana Diamondplatnumz kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Mbadala wake Diamondplatnumz bana, mama mzazi wa Diamond amempangia mwanamke wa kumuoa ambaye anaendana naye, na kwa maana kwamba aachane na Zuchu ambaye haendani naye bana. Kwa hiyo kwa kauli hii huenda ikawa labda ndio imefanya mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa kuchukizwa na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua ya kutamka maneno ambayo imeonekana kama vile matusi hivi ambayo amemrushia mama mzazi wa Diamondplatnumz bila kujali huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bana. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa amepatwa na ghadhabu kubwa sana baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz anampangia sana Diamond mwanamke wa kuoa, kwa maana kwamba anamkataa sana Zuchu. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile Zuchu anajikomba komba na kujipendekeza sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, wakati ya kwamba tuliona siku za hivi karibuni kwamba mwanadada Zuchu alitangaza kuachana na Diamond, na yeye mwenyewe Diamondplatnumz alimfuata mwanadada Zuchu huko Zanzibar kumuomba msamaha ili warudiane yaishi, na kutamka maneno mengi yeye mwenyewe Diamond kusema kwamba Zuchu ni mwanamke sahihi kwa upande wake na hataweza kuachana naye hata iweje, kwa sababu amekuwa akimvumilia kwa mambo mengi sana. Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba wanapokuwa wote ndani wamekuwa wakiombana msamaha juu ya mambo ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kumwambia Diamondplatnumz ya kwamba hataweza kuwa na mwanaume yote zaidi ya Diamond. Kwa hiyo mambo mengi Diamond aliyazungumza juu ya mwanadada Zuchu ambaye ameyatoa mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa kumuoneshea mama mzazi wa Diamondplatnumz ya kwamba sio Zuchu ndio anajipendekeza kwa Diamond, hata Diamond naye pia amekuwa ni mtu ambaye akijipendekeza sana kwa mwanae Zuchu, kwa sababu alimfuata mwenyewe Zanzibar kwenda kumuomba msamaha na wala mambo yao wao walikuwa hawajayajua nini ambayo yametokea ndani kwao. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu Diamondplatnumz alimfuata mwanadada Zuchu kumuomba msamaha. Sasa kwa nini yeye amekuwa ni mtu ambaye kama vile aoneshi kumuunga mkono mwanae ili afunge ndoa na Zuchu? Amekuwa ni mtu ambaye kama vile anampangia sana Diamondplatnumz mwanamke wa kuoa, kwa maana kwamba aoe mwanamke mwingine tofauti na mwanadada Zuchu. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya yeye mama mzazi wa Diamond na mwanae Diamond? Amekuwa ni mtu ambaye akimpangia wanawake wa kuoa au yeye anamtaka mwenyewe mwanae Diamond? Ni kauli ambayo imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa azungumze kauli kama hiyo ya kumwambia mama mzazi wa Diamond ya kwamba anamtaka mwanae Diamond, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana wanawake ya kuoa, hasa hasa kuachana na Zuchu ili atafute mwanamke mwingine wa kuoa. Mwanae Diamondplatnumz amempenda Zuchu, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anaweka kipingamizi sana cha Zuchu kuolewa na Diamondplatnumz. Kwa nini? Au yeye anamtaka mwanae? Ni kitu ambacho for sure kimezua mijadala mingi sana, watu kusema kwamba huenda ikawa labda haya ni matusi ambayo ametoa mama mzazi wa Zuchu, na hii ni kuonekana kwamba kama vile amekasirishwa juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana mtoto wake kama vile anajikomba komba kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, huku Diamond akionyesha kwamba kama vile hamtaki hivi, lakini sio kwamba Diamond hamtaki, hapana, ila mama mzazi wa Diamond ndo hamtaki mwanadada Zuchu. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa kwa ghadhabu na hasira sana juu ya hiki ambacho kinaendelea, bila kujali kwamba yupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwamba amefunga bwana, huenda ikawa labda hii kauli ikawa imemharibia saumu yake, lakini hakuyajali hayo yote, ameona azungumze yale ya moyoni kwa sababu amekaa na dukuduku kwa muda mrefu, kwa sababu ameeleza kusema kwamba mama mzazi wa Diamond amekuwa akimfatafata mwanae Zuchu kwa muda mrefu sana, kutotamani kuwepo pale Wasafi. Basi kitu ambacho pia amezungumza kuongezea ni kwamba basi ni bora Zuchu aache kazi hapo Wasafi aje kuishi tu maisha yake, maana wanasema kwamba hatutaweza kuishi endapo kama Zuchu ataacha kazi Wasafi, na tunaweza tu tukaishi kwa uwezo wa Mungu bana, hatukutegemea maisha ya Wasafi, kwani kipindi chote ambacho tunaishi tulikuwa tunategemea uwepo wa Diamondplatnumz bana. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo amezungumza pia mama mzazi wa Zuchu kwa hisia baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, akirushiwa maneno na baadhi ya mashabiki kusema kwamba maisha yao yanamtegemea Diamondplatnumz na mwanae Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimtegemea Diamond. Kwa hiyo ni ngumu sana Zuchu kuachana na Diamond kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akijikomba komba ili kujipatia kipato kutoka kwa Diamond. Endapo kama ataachana na Diamond, basi huenda ikawa maisha ya Zuchu yakawa magumu sana. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu ameamua kuyajibu haya yote na kusema kwamba yote haya yanasababisha mama mzazi wa Diamondplatnumz kumfatafata mwanae Zuchu mpaka watu kuzungumza kauli kama hii, au anamtaka Diamond. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kutrend sana.
Sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Kopa ameamua sasa kuvunja ukimya kumjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz au anamtaka Diamond. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana wanawake, mtoto wake amwache mwanae aishi na Zuchu kwa sababu Zuchu ndio chaguo lake kwa mujibu wa yeye mwenyewe anavyozungumza. Na mtoto anapopanga mtu wa kuoana naye usimpangie wewe, tia baraka tu watoto waoane. Mbona mimi sikumpangia Zuchu? Kwani mimi ndo namtaka Diamond? Kwa sababu mbona Diamond amekuwa na rumors sana kwa mitandao ya kijamii, lakini nimekuwa ni mtu ambaye nikiendelea kumwachia mwanangu kwa sababu ni sehemu ambayo ameichagua kuipenda. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuingilia sehemu ambayo mwanangu anaipenda, nitaonekana labda mimi namtaka yule mtu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kumpangia Diamond mwanamke wa kuoa. Na ndio maana mama mzazi wa Zuchu ameamua kusema kwamba huenda mama yake Diamond anamtaka mwanae bwana, anashindwa tu kuweka wazi kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, unaona kwamba ni vizuri kweli kumwambia mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba huenda kwa labda anamtaka mwanae kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimpangia wanawake wa kuoa? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend Bio Media Project. Naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.